Future Live. This is the future.
Mambo vipi? Ai, leo nimepewa kizungumkuti. I'm in a very tight place, but it's good to have you. Karibu sana. This is the Queen's Podcast. Na tunazungumza kuhusu Queen ni Mwende Macharia. You're wondering mbona Ndiema ndio anakuja kuintroduce? Ni kwa sababu Mwende can't host herself. So she had to find someone to host. And of course, we are coming to you live on Feature Live, get to interact, engage. Mwende ndio atamaliza akwambie how you'll get to subscribe, all right? Mwende!
Yes.
Aish!
Hey, I'm feeling so good being hosted by my former boss.
Ai, huyo ni aje sasa?
It feels very nasikia poa. Nimesikia hala. My boss huyo ako kwenye platform yangu jamani. Feels so good.
It is really nice to be on your platform.
Thank you.
Really, really nice.
Thank you for coming through.
Yeah, and swali nimekuwa najiuliza tu hapa, mbona Mwende ananikubali mimi ni mhost?
What?
There are so many people, what I think.
And nijibu sasa. Unajua sasa, unajua niko pande hii sijui.
Jibu. Please jibu. Na ukue leo guest, usikuwe host.
Nisikuwe assistant host.
Yes.
So I feel like it's very divine because we were planning on this coming back to the show of the Queen's Podcast, season 2, by the way, because season 1 tulifanya in 2022, 2023.
Right. Safi.
So alafu tulipokuwa tuna plan guests, my best friend, she was just like, "Ita Anto." Nikamwambia, "Umetumiwa na Mungu." Mara hiyo hiyo tukaanza kukutafuta, and then I was like, and now what if anioji si anioji, because even me, there are things I've wanted to nataka kuongea, but huwa nasema I just need the right person to talk to me to azitoe, just the right.
Mara hiyo hiyo. Atapatikana. You need to talk about. Hey, the right person.
So here you go.
Hey, the right person is here.
Yes.
Karibuni sana. It's good to have you. So let's go way back.
Eish.
Tunaanzia way back. By the way, our friendship is quite long.
Yes, it is.
It's about 19 years, thereabout.
It is. Oh, my account.
Yeah, 2005.
Because, Jesus.
Tulikuwa 2 years old.
Oh my God. It is because me ukweli, it's true.
Usijali.
Because I was in college.
Yeah.
Kitambo nikija Baraka mimi hata nilikuwa ni vile ulikuwa ununua earrings za kina Esther, na walikuwa wananunua earrings, na kuja hapo nanunua tao earrings 150, na kuja namwambia Esther Ngolo, hii ni 400.
Na alikuwa ananunua.
Alikuwa, she was supporting me. Sasa hiyo nikikuja kuja ndo I met you.
Mimi nilikuwa na mshahara ya 3500.
Ai!
Nitanunulia nani earrings? So goes way back. Before even we come to how we met na hii journey.
Yes.
Wewe umelelewa Mombasa.
All my life.
Kuna kitu nichanganya sana na inachanganya watu wengi. I haven't the opportunity to ask. Mwende Macharia. You know we live in Kenya.
Yes.
Huku ni Wakamba na Wakikuyu na Wakale. We ni Msapere ama we ni Mkao?
Mimi ni cucumber.
Eish! Very nice. I love it.
So that my mom is Kamba and my dad is Kikuyu.
Okay. All right.
Then nikalelewa Diani. So that people like saying, oh, when they were in Mashimba Hills, no, my mom ametoka Makueni.
Wakamba wa kule.
Daddy wa Jerere Murang'a.
Okay.
But not all my life, like until I came to Nairobi in 2010.
Yeah.
Mi nimelelewa Diani, Diani, Diani kabisa.
Okay.
Diani kule mnaendaga huko na holidays, huko na kwetu.
Sisi we uko home.
Please, that's my hometown.
So do you speak Kao? Do you speak Kikuyu?
I speak Kikamba, I speak tukiwa na rafiki yangu Lilian. Tunaongea sana. Kikuyu, I hear everything because my dad and mom, mami alisomea in her secondary, amesomea Ukikuyuni.
Okay.
So she would talk with my dad Kikuyu. So in the process I hear everything, pretty much everything.
Aha. All right. Okay.
Hapo kwa rararara ndo mingi.
Bado.
Hapo bado bado bado.
Lakini ya kuomba maji unaweza.
Ayo, of course, hata bani neke rosho whatever.
Neke moto, we mani we. Kwa hivyo mlima imeteleza pale kidogo.
Imeteleza, tunapitia. We are going through it. Ai, unanikumbusha ya nini jameni?
It is well.
Oh my soul.
Mungu bado wako.
Oh my soul.
Mwende, ulikuwa hivi ukiwa mtoto? I have seen some of your photos, by the way. Ukiwa mdogo, you just look like you were born bubbly.
Yes.
I was like this.
Okay.
I was the noisemaker. They had to make me a prefect so that I could keep quiet.
Eish.
They had to make me
Pwagu hupata pwaguzi.
Waguzi. Unajua sasa utashinda umejiandika.
Ehe. Yeah, true.
So you have to keep quiet.
Ndio.
Alafu I remember that was in lower primary, nilikuwa monitor, class 4 nikakuwa monitor, 5 nikakuwa bell ringer mpaka class 8.
Hey. Ehe.
So unajua hapo nitanyamaza.
Yeah.
Nitanyamaza nipige kengele.
Na leadership pia imeanzia huko.
Si umeona?
That's very interesting.
Oh, I hadn't looked at it like that.
Yeah.
Nilikuwa sijiangalia hivyo.
Oh, as much as unasukumwa juu ndio upate wengine, but that's leadership. You're actually being entrusted to do leadership.
Yeah. Yes. And I remember actually in high school now, because okay, I was very mischievous.
Yeah. Mischievous is the word.
Mischievous is the word. I even remember at some point in Matuga Girls, niliitwa to the common room.
Yeah.
Common room hapo ndio HODs walikuwa wanaketi. And Mr. Alikuwa anaitwa nani? Mr. Lile na yule mwalimu wetu alikuwa anaitwa nani? Yule alikuwa anafunga high waist hapa hivi. Mr. Kiduku.
Eh?
Matuga Girls wanamjua.
PDG, PDG git.
PDG Kiduku. Akaniambia, "Esther, Esther, you're very mischievous.
Eh?
You know you have the potential of being the head girl of this school. But you're so mischievous."
Ala.
Because mimi ndo nitaenjoy walimu.
Ehe. Unapatikana tu kwa where things are happening.
I make people laugh, tuna enjoy watu. I usually tell people, my high school, I mean all my school life, have been the best days, more so high school. I really did enjoy.
Interesting. Are you a sanguine?
I totally, totally.
Are you a choleric?
But because, and I feel like they're 50-50.
I see it in you. I think so.
I think they are 50-50.
Yako ina balance. Ta! We ni yellow na we ni red.
Yes. Yes. Because hivyo hivyo I'll be bubbly and energetic na kidogo kidogo nita shift. Hii set tuna yes.
Ukiingia kwa kazi, now we will get there. Oh, I have, as your supervisor, I have witnessed that. My God.
Oh Lord.
Mbona ulikuwa unanisumbua lakini?
Ah, usikuwe hivyo jamani basi. Alafu saa hizo unajua mimi nikisimamia point yangu ni hiyo. Na sina ubaya, ama nilikuwa na ubaya?
Hauna ubaya, you're very professional. We'll talk about that.
Okay.
Tutafika kule. So here you are. Umeenda high school nini, but you're also very active in Sunday school.
Yes, sir.
Yeah.
So my mother introduced me to Jesus Christ. I remember ilikuwa crusade ya kanisa ya Baptist.
I love this.
Ilikuwa pale watu wa Diani pale wanajua Darling kwa kupigwa crusade sana pale. So mami was rededicating her life to God. Then she went with me.
Okay.
I think I was in class 2 or class 3 pale.
Interesting.
Actually, na nitakwambia kitu moja. So, I had witnessed an accident ya jirani yetu. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwana David.
Okay.
So nilikuwa naogopa sana daddy
Aha. Asipate accident.
akichelewa sana kuja nyumbani.
Atapata accident.
So I feel like fear ilinisukuma.
Ilikusukuma.
Do you know I don't drive now because of that experience? I didn't know that if that is the reason, but I feel like
Oh, wow. It's still very fresh in your mind, is it?
it got me very scared. Because mami alikuja kuitwa kama the first person to go and witness.
Oh, no.
So nikaenda nikaona hivi amegongwa na gari.
Oh, no.
So after that incident, then kukakuwa na hiyo crusade, I remember, like, sikumbuki sana, but nakumbuka kulikuwa na crusade, then mami rededicated her life.
Yeah.
Because I remember I used to pray for daddy a lot. Asi, yani, "Oh God, please take care of my dad."
Asipatikane, asife. And I know what that feels for a child. It's very, very personal and deep. So hapo pia ukaokoka.
So, nikaokoka. Yes, yes.
Class 2, 3.
Na mamangu was very active.
Nice.
Mimi mtoto wa mama kanisa. Mimi ni mtoto wa mama kanisa.
Aha.
Tunaimba pale mbele. Mami anasema kesho tuna perform.
Ndio hivyo.
Tuko wawili jamani. Brother yangu tumeachana na miaka hii. So basically it's me and her.
Jeremia. Ehe.
Tuna perform.
Yes.
Mostly me, so that she can shine with me.
Ndio hivyo. Wewe ulikuwa trophy anakutumia sana.
Ushindi Baptist pale kwa Pastor Maisha.
Ndio hiyo. Ah, very nice.
And I really had a great experience being raised in church. Nimejifunza sana kwa tulikuwa hiyo uzuri ya kanisa ya Ushindi Baptist, kulikuwa na mpaka zile ninio competitions. Unaona kama vile kuna hizi za secondary school za music and drama festivals, so kulikuwa na za church.
Yes. During holidays.
Kulikuwa na za church na zilikuwa zinafanywa during April and December.
Aha. Yeah, December.
So memory verse recitals nini napiga sana zile kulead songs sijui nini, and that experience was really great and it drew me very close to God.
Wow. Yeah.
Yes.
Yaani maisha yako imekuwa maisha ya usanii.
Mimi ni msanii mimi.
Sana sana.
Mimi ni msanii mimi.
Usipoongea huwezi kuwa engineer. Huwezi deal na machines.
Aiwe ngumu. I remember when I finished high school, tulikuwa tuna Rafiki yangu mmoja tulikuwa tunapenda sana kusoma novels and also watching a lot of movies.
Yeah.
I remember siku moja tumetoka kwao na ananisindikisha tuende kwetu, nikamwambia mimi, Mukami, mimi I don't want any job ambayo tutakuwa tunashinda kazini at 8 to 5. Nataka tu kazi ya 3 hours. So Mukami that time anaangalia, "Ah, what are you talking about? Kazi ya 3 hours ni gani? Kazi ya 2 hours ni gani?"
Ah, yeah.
But that's what I've done.
You spoke it.
I spoke it into existence. I only work for 3 hours or sometimes 2 hours or even recently an hour.
And you know what? There are people who see that as, you're very proud, unajipenda sana. But we're actually living in a world that it's a gig, inaitwa giga economy. Unafanya vitu vyako, unamaliza unaenda.
Yes. Yes.
Unafanya vitu vyako, and the smarter you are, the better for you.
Yes. When you determine now what are these other things that you can do that are beneficial.
Exactly. That's the life we are in today. It's a digital life.
Yes.
So hivi umeenda high school, Matuga Girls.
Yes. Oh, MTG.
Eish, experience ilikuwaje Matuga?
Ah. Matuga Girls was amazing. Nakumbuka nimeenda skuli for Form 1 on Thursday.
Yeah.
Well, people were supposed to go on Thursday. I went on Friday.
Okay.
Friday mi nimefika, unajua ile unapokelewa form 1, nilikuwa nasoma Jamhuri 1. Nimepokelewa pale na huyo the head of that dormitory, tulikuwa tunaitwa dorm mothers.
Yes.
Then she was the CU deputy secretary, and she really liked me.
Interesting. By the way, guys, today you're discovering something very interesting about Mwende.
Yeah.
And a lot of it tunajua Mwende akiwa radio, nini nini, queen nini nini. There's a deeper thing about her. So let's discover today.
Okay, all right.
Ehe, so umepatana na Queen Mother.
So, nini alikuwa anaitwa, jamani nitakumbusha majina hapa. So she took me to the dormitory and I think we got talking. So that day I was able to go to the CU in the evening, ile jioni we used to have a service before just we go for preps. And then she invited me the following day, nilikuwa weekend challenge.
Okay.
Unaona hapo vile nacheza? Usanii. Imagine form 1 nimeingia leo. Kesho nilienda kwa Le Boys. Weekend challenge immediately.
Umeenda outing.
Tomorrow, kesho, Sato.
Form one fresh. My goodness.
So I must say my high school days, I really did enjoy.
Yeah, loved.
I understand for some people it was not the best of experiences.
Oh, lovely. Right.
Because you see, mimi, I didn't grow up rich. So za kufukuzwa zipo. Kibao tu. I remember from 3 minutes kusoma second, third term. Tulikuwa tuna fee. Mami alikuwa mgonjwa.
Wewe hivi kabisa?
Sikuenda shule hata siku moja.
Na ulideal nayo aje hiyo? We ni ule dem.
Unajua saa mami was sick.
Ah,
And then unakumbuka kulikuwa na zile nini zinaitwa nini zile clashes za after zilikuwa zinaitwa nini?
land clashes.
Hizo, those ones.
Ethnic, yeah, I remember 1994.
No.
Ah.
98, 97, 98, 97, 98.
Hizi za liko Bombolo.
So after that zili affect career za watu wa hoteli. And you know my parents are hoteliers.
Oh, that's true. That's true.
Yes, so and my daddy alikuwa pia anafanya freelance zake za nini, mtu wa stima.
It's an electrical, yeah.
Yes. So it really affected us economic, financially.
All right.
Alafu sasa mami being sick. I know we are a small family, but it was difficult.
Yeah. I can imagine.
So and then no, I didn't go to school. So it was like ataenda kesho, ataenda next week, ataenda hivyo hivyo, term ikaisha. So what my parents had said and which I had agreed with, nitarudia tu form 4.
Wow.
Na nilikuwa niko tayari. Mi nilikuwa imagine niko tayari because pia mi niliona nitaendaje.
Wow. True. To form.
Surely sijakaa hiyo mtihani ya index.
Yeah.
Nitaendaje?
The mock exams.
Yes, but I went, we had just gotten a new, no, we had gotten a Mama Kiasani, Mrs.
Yeah.
Mwanarusi, bila shaka.
Asani anaitwa nani hiyo jina yake na Guzman.
Anaitwa Guzman. Mamake ni headmistress mkubwa sana the Costa.
Yes.
She said, "No, Esther cannot repeat."
Wow.
No, but the way, that's exactly because I was there when she was talking to my mom. I'm like, "No, Esther cannot repeat. Esther will catch up."
Atapita tu, atashika.
So as a result, index number yangu ilikuwa kwa ile class ipi ile ya kule number 160 ngapi?
Ah, nyuma.
Ya wale
Lakini mind index number iko huko, lakini akili.
Yes, because now I hadn't done the exam and
Yeah.
nika catch up hivyo.
Wow. Form 4 na ukaenda ukamaliza tu.
Form 4 mami akapass.
Oh no.
In form 4.
Ukiwa form 4.
Yeah. Second term.
So akiwa mgonjwa, that persisted.
Yes. Yes. So that she got a little bit better at the beginning of the year, of that now form 4 year.
My goodness.
She got a little bit better.
Yeah.
Then now ugonjwa ikamrudia tena.
Oh no.
Yeah.
Wow.
Yeah. It was
So how was that for you? I mean, losing a mother, mlikuwa mnapendana sana.
Ah, sasa unataka kuanza kunifanya it was bad.
Leo tunakujua Mwende. Tunakujua ule Mwende We also want to hear your heart. So how was that for you?
Because I remember alikuwa sasa unajua anaumwa sana mpaka akafika point akaletwa Nairobi. Mbagathi.
Matibabu, all right.
Akaletwa Nairobi. Alafu unajua hizi vitu unajua sasa the same tunasemaje, hakuna hizi ma communication sana kwa sababu simu sasa hizo ndo zinaingia. So hata shule si ati walimu wanapigiana. So but actually, let me tell you how the experience was. Now, as I told you, my mom introduced me to Christ. I'm very prayerful. So your time I was really praying for my mom's healing. And I was praying and I was praying. And I remember at one point I told God, because I'd also seen how she was suffering. I told God, let your will be done.
Oh, wow. And you meant that, eh?
No, I said it.
Yeah.
And haikupita siku nyingi, nikakuja kuchukuliwa shule.
Akaga.
My dad, you know me, I love my dad. Tunapendana sana. So daddy alikuja akaonesha auntie yangu, sister ya mami shule ile, akakimbia. Because he didn't want to face me.
Yeah, and to deal with it, yeah.
Yeah. And now, they didn't tell me. And then I didn't ask.
Did you feel it?
I felt it, but I didn't want to. I was in denial. So that, nasikia kuna kitu off kabisa.
Lakini hutaki.
Because they're saying, mommy is so sick, she wants to see me. So nimekuja nimefika kwa plot, ilikuwa tunaishi kwa plot hiyo time, kuna benches. So naangalia benches, okay, she wants to see me.
Watu wameketi keti kule.
Nikauliza hizi benches za nini? Tunachangisha, tulikuwa tunachangisha.
Hela za kumsaidia.
Then I was just so strong. Kulikuwa tu na nguvu fulani nayo.
Yeah.
I usually say if there was a time that I saw the grace of God, I could even touch it.
That it was then. Yeah.
Kwa gari, kwa basi tunasafiri, tunamuita mami, first born wa kina mami tunamuita mami, she's called Esther like me. So we are very close. Kwa basi, mi ndo naimba, naeka chorus tunaimba.
Wow.
In the bus tunatoka Mombasa. So mami yuko huko, tunakuja sasa Nairobi.
Mkienda sasa mazishi.
Not mazishi. Nobody has told me mami wants to see me in Nairobi.
So this whole process you have no idea. So mami yuko hospitali, unaenda kumuona, anataka kuona.
Yeah, at that time she was already passed. So like the burial was just in a few days. So nimekuja tukaenda kwa mjombangu.
Yeah.
So nilipofika tu watu wamejaa. Alafu ndo akaniangalia, akaniambia
Ukajua. Mama ameaga. Oh no. That was heavy, huh?
Sasa alivyoniambia hivyo, nikaingia kwa nyumba. Sasa sijui nini, he, unajua everybody is wondering what's not happening.
You're supposed to be crying. Yeah.
Because nilipokea na uzito, lakini nilipokea ilinigonga sana. Because you know, saa hizo mimi na ndugu yangu mdogo saa hizo Jeremia.
Yeah.
Wajua ilibidi I repeat.
Yeah.
Ni mama Elisha, nikamwambia it's okay, it's okay, it's well. I was the one encouraging people. I was preaching to my cousins and my aunties.
And Mwende, it was not a coping mechanism, was it?
They thought that it wasn't.
They thought it was, eh?
I think it's because the grace, I'm telling you, mi wanasema if in my life I felt the grace of God, because I was nilikuwa nawapreachia.
Ulikuwa na grace. That was it.
And then no, my cousins wajua wako karibu sana na mimi. They're waiting for that moment. They're waiting for that moment.
Yeah, uta collapse. Yeah.
And during the burial, I remember, of course, I was feeling for my dad a lot. I was feeling for my little brother. So I put him, then nguvu ilibidi niwe nao nyingi sana.
Yeah.
And during the burial, I said, because my brother alikuwa class, was it class 2 or 3? Kaambia, Mom, I promise you I'll take care of my father and my brother.
Wow. Hivyo ndio ulisema.
And I gave a very powerful speech.
Amazing.
I don't even know what I said. I know I don't remember, but those words of my brother and my dad, I said.
But do you know today you're taking care of them?
I did that. I didn't leave home. And even this job for Standard came when my brother was already karibu form 3, huko form ngapi.
Yeah.
And my dad, in just a year, he remarried.
Anajisimamia.
That's like 8 years later.
Yeah. Power kwa maneno yetu, vinywa vyetu. Wow.
I value my words a lot.
Right.
I value what comes out of my mouth.
Interesting. Wow. How is it reliving that experience?
Do you know it's never easy? I've just realized that. Kuna ni miaka ngapi?
Yeah. It's been a long time.
21 years. It just feels like when I was telling that story, it feels just like yesterday.
Wow. And I'm glad you shared it, being vulnerable to that. We pray that you keep getting healing.
Amen. Unajua tulikuwa tunapendana.
Na siku moja utakutana na mama, si ndio? Una imani?
Ah, eh. You know, my mom was times me times 1,000.
Yeah.
Bubbly and kicheko. Kaka, kaka, kaka. So she would laugh, I'm embarrassed. Mommy, why are you laughing like that in the middle of this market?
Wow.
Leo hii my cousins look at me, they're like, "Kai, wanasema Kikamba, huyu Tabitha, huyu si ni Tabitha."
Ah. Ndio hivyo.
When they see me, they see her.
Ah, wow. Amazing. We'll talk about your children. Tuone kama wanaenda hiyo mkondo ama kunaenda aje. Kazi yako ya kwanza, Baraka FM.
Kazi yangu hiyo ilikuwa internship.
Internship. Yes. Had you thought of doing media? Was it ukiwa high school ama college?
It was all, my whole dream from childhood.
It was everything.
Nilikuwa naangalia KBC, kuna madam alikuwa anaitwa I'm Jacqueline Kamonya.
Yeah.
I don't unajua Jacqueline Kamonya, we.
Namjua. Hey, alikuwa na mbwembwe.
Mimi napenda, unajua mimi nimependa TV sana.
Yeah.
Radio nimekuja kuipenda baadaye.
Baadaye.
I loved TV. I'm Jacqueline. Unajua they used to come and now announce shows. And then after that, just it's days of our lives. And, hey, nabambika. So I knew definitely I'm going in that line, but I also loved law. Unajua ile choleric sasa.
Ah, yes.
Choleric inaingilia pale.
Unataka kutetea watu.
Yeah.
I know that one.
Tunakuja huko.
Mtetezi. Wanyonge.
Kuna jina tulikuwa tunaitana na Kemo juzi, alikuwa ananiita mwanaharakati, mwanaharakati.
Wewe ni mwanaharakati kabisa.
Ah, mimi ni mwanaharakati.
Tutafika pale. Inakuletanga shida.
Imeniletea shida na si ndogo.
Hey, Morara Kebaso. You have a colleague here bwana. Huyu kwanza unafaa ukipatana naye unaweza kuwa deputy wake vizuri sana.
Morara tukipatana naye ndio hivyo.
Mnaweza sukuma agenda.
Tuingie kule. Jamani, kiti watanirushia lakini kwa sababu unaona anarushiwa viti yule. Lakini lazima nikubali.
Viti lazima urushiwe. If you're against the grain, lazima upigwe mawe sana.
Things I'm thinking about. Let's see. Let's see. Let's see.
Ehe.
Tulikuwa tunaongea kuhusu nilikuwa ninatamani media mpaka nimemaliza.
Media sasa ndio ulikuwa unatamani sana.
So especially now since I made a promise to my mother that nitakaa na ndugu yangu na babangu.
Yeah.
So nilivyopata, I got a C plus. Can you imagine having been in that intense year like that? I got a C plus.
Yeah.
Then I was like, okay, let's go into journalism.
Well done. Si mbaya.
Tukakuja mpaka hapa KIMC na brother na uncle yangu.
Ah, yes.
So uncle yangu tumetafuta KIMC, tumeangalia, tukarudi Mombasa. 'Cause nafikiri ilikuwa sina amani kwamba nikae mbali na wao. So I went to Mombasa, nikasoma shule inaitwa Patana Institute.
Yeah. Nice one. Patana Institute.
Alafu
Watu walikuwa wanapatana sana pale. Ama unapata kozi.
ni shule halali by the way, iko pale Moi Avenue, lakini sijui kama iko.
Mbona nashuku sijui. Kama wewe ni wa Patana Institute tuambie.
Lakini tuliingia Daystar, tuliingia Daystar.
Of course, of course.
Lakini sikumaliza.
You need to go back to school.
I need to go back to school.
I know.
Lakini nitaweza kuconcentrate.
Utaweza, imagine.
Really?
You will. Jipatie tu staga tu pole pole. You will get.
Ama nisome kitu ingine because I know pretty much everything. Nirudi kwa media.
Rudi kwa media hiyo hiyo.
Nikafundishwe teti za kamera.
By the way, nowadays, sasa siku hizi wafunzi siku hizi kuna digital media.
It's a triple stand hivi. Tripod sijui. Wanafunza? Hiyo mimi nafunza sasa.
Sasa huyu by the way, wewe unaweza kuwa mwanafunzi mgumu sana. I don't, siwezi taka kukufunza. Yeah, and we also have a lot of online. And I'll share some of them elsewhere that do amazing, amazing engagements on digital and so on.
Yeah. Okay.
So yeah, so you can enda usome, muhimu kusoma kwa sababu unataka kuingia siasa.
All right.
Ninaona ni kama utaingia siasa. Sijui kwa nini.
Sasa ndio sijasema.
Ninaiona tu.
Unaiona?
Yo wanaharakati.
Unaona kwa macho ya kiroho ama macho ya kimwili? We never know, we never know, we never know, we never know.
Ehe. You never know. All right. So pale KIMC
I came to know I was never able to join.
au kupata opportunity, Patana.
Nikaenda Patana. Sasa sikiliza. Unaona hiyo Baraka FM where I was an intern.
Yeah. Yes.
I'm very purposeful. I was like, I do not want any other media house in Mombasa.
Yeah.
I want Baraka FM.
The best.
I come to there for that internship for close to 2-3 weeks. Kwa natafuta bwana mmoja anaitwa Mr.
Wow.
Mwangi. Mr. Mwangi was also alikuwa Mr.
Ayub Mwangi.
Ayub Mwangi alikuwa pia anafunza Mombasa Technical then Poly.
Yes. Yeah, Poly then. Aha.
Alikuwa lecturer. So akitoka anaenda kufunza alafu anakuja. Mimi naketi pale nikitafuta internship. I just want to see him. So I was very interested actually in newsroom, editorial.
Yes.
Nilikuwa kabisa we until I experienced it. I was like, oh, wacha tu kusoma.
Unasoma habari. Kwenda kutafuta na kuandika.
Kutafuta. Na unajua ilikuwa wakati wa post election ya nini 207 208.
Yes.
I was like, no, tulikuwa kwa ground na Josephat Kioko.
Unapatana kina Josephat Kioko.
Tulikuwa kule tunaenda tunakumbuka tulienda rally moja ya Raila Malindi.
Yes.
Hapo Ndo niliona what ni itakuwa tricky.
Hii kazi it's not for the faint-hearted, yeah.
But it was pretty interesting. I liked the adrenaline because nakumbuka ilikuwa sasa Raila, ilikuwa rally ya Raila.
Yeah.
Amepiga pale.
Na hiyo time alikuwa popular.
Yes. Piga pale Malindi. So kitambo Raila shuke stage, journalist, you're always in your cars.
Yeah.
Do not wait for him ati ashuke ndio ukatafute gari yenu. Wewe kuwa kwa gari yako ukielekea where next? Mnarani.
Mbio mnamfuata.
Kitambo apitch, yani ashuke, sisi tuko huko. I liked that, but then I knew it wasn't.
2007. Yeah.
28 sasa, 28 sasa, 208, 207, 208.
208. Eh?
207 ni election.
Election, yeah.
Post election?
Ah, yes, 208.
No, that was bad.
Oh, yeah, that was something else.
That was bad kwa sababu sana pia I was still on ground.
Yeah.
Mimi nachukua ripoti huko.
Mi nilicover 207.
So Bedho ulikuwa wapi? Mimi nakumbuka nilikuwa nimetumwa Matuga.
Nilikuwa huku kunaitwaje huku Kaloleni.
Kaloleni.
Nilikuwa polling station tunapiga ripoti. Hey, Matuga.
Mara kidogo unasikia wameshindwa, mara kidogo unapiga, kumbuka Stengolo alinipigia. So unajua wanakupigia kwa ground. Halo. Sasa hivi tupatie taswira kamili nini nini.
Tupatie
Kaambia sasa hivi anaongoza Mwakwere, sijui nini nini nini.
kura fulani fulani.
Ana sijui Mwakwere ama ule opponent wake alikuwa Mwanyoha. Kidogo nishatoa ripoti, mara ni ilikuwa fake. Mara sijui ikabadilishwa. Nikamwambia Esther Ngola akaniambia, Esther.
Hauko serious. Mbona unabadilisha badilisha?
What is the news? So it's at Baraka that I realized I loved programming.
Yeah. Ah, right.
Of course, hiyo time tunafanya na wewe matangazo kwenye studio ya production. So nikaanza kutambua sauti yangu.
Yeah.
I developed my also the interest now of the on-air studio. Sasa hapo ndio nilijua pale ndo tunapika.
That's right. Nataka kuingia pale.
Pale ndo naingia, pale ndo napiga.
Uliwahi program ukiwa Baraka?
Never. I was on your show Off the Hook only. I never went, yes.
As a guest?
But I knew that is where nikiingia nitaweza.
You wanted to be.
Yes.
Interesting.
So that even when I went now to look for a proper job at Msalames, 1 year later, Shake FM, aliniuliza, so, because I was very confident, aliniuliza, sasa, how, unajuaje unajiweza kutangaza?
Yeah, yes.
Thank God I had done a lot of MCing in Mombasa. So nikamwambia because I'm an MC. Na nikiingia pale nitapiga. Akaniambia uko sure?
Na confidence umebeba hivi.
Aya, akaniambia twende studio sasa I try you. Nikamwambia twende sasa studio.
Yeah. Ehe.
Tukaingia pale Shake FM. I remember it was on a Friday. Bwana Msalame pale. Kuna mdada mmoja pale leo.
Shekilegi.
Sijui nini nini Sheki. Akaniweka hewani. Nikamwambia mimi naitwa akasema tusiseme jina, watu wanipee jina.
Ah. Ehe.
Nikamwambia mambo vipi? Sijui Mombasa nini nini. I've never been off air. Okay, until recently.
We.
Okay.
Yaani uliingia ukienda.
Niliingia hivi mpaka sasa hivi.
Hebu piga vile ulivyofanya wakati ule.
Wakati ule. Sasa unajua wakati ule ama vile wanapiga jamani, kwa sababu wakati ule.
Apiga vile umenikumbusha tu radio kidogo tu, kidogo tu, hebu piga tu. Mambo vipi?
Mambo vipi, inakuaje? Mimi naitwa Mwende Macharia, you on the Queen's Podcast. Niambie basi unasikiza ukiwa wapi? Nitumie message kwenye Instagram, kwenye Facebook yangu na kuona pale AnthonyNdiema ukiwa pale maeneo ya, you know.
Hey. It is so natural, eh? You love it, eh?
I love it.
Eh.
I enjoy broadcasting. Napenda kutangaza, napenda kutangamana na wasikilizaji, audiences.
Yes.
Hata hapa I'm enjoying this interaction already.
And it's very interesting the way, mtu anaweza kukupatia, mtu ako na perception. Anasema huyu ni wa huko, anajipenda, anajifanya. But the way you also interact with the watu wa Walter, kijana mdogo, unashangaa, ai, watu wa bodaboda unaingiana nao kabisa.
Mwananchi wa kawaida. Yes. Watu wangu wa bodaboda pale Mombasa Road, Katani. I think I love my audience.
That's, yeah.
I'm very authentic with them. Tuna urafiki when I'm on air, because I know when I was, kitu moja tunafunzwa kama umesomea wanahabari unajua hili.
Yeah.
Namba moja kwenye radio, envision your listener.
That's true.
So anytime I have a show, I am speaking.
Speak to them.
So when you hear me smiling, I'm not smiling for myself, I'm smiling for that audience.
Yeah.
Huyo mama mboga, huyo dem ako saluni anasonga nywele, huyo chali yako sijui wapi huko kwa kapo ama kwa desk tu yake job.
Yeah.
I'm speaking to them.
It's a relationship you have with them. Yeah, right there.
Yeah, yes.
Hey, so Sheki FM ukatoka pale
Piga pale, ehe, nikaenda Kaya.
Kaya. Hey,
Radio Kaya ni radio yahu, kitovu cha Mwenga.
Kaya FM.
Kaya FM.
Ndio hiyo sasa.
Yes. Nilikuwa napiga kipindi inaitwa Kaya Flavors.
Ehe.
Kaya Flavors inaitwa Senyorita.
Ulikuwa unaita
Huku ni hata nikiwa Senyorita. You had gone to Hope.
hiyo nilisikia story tu. Mimi nilikuwa nishatoka.
Senyorita mimi.
Ulikuwa unaitwa Senyorita.
Wasikilizaji walikuwa wanasema, "Hey, Radio Kaya." Senyorita alisema. Yes.
Nani alikupea Senyorita hiyo?
Wasikilizaji. Because I think in radio we have that tendency, if somebody's new, you want to introduce them, huyu tumpe jina gani?
Yeah, true. Na mbwembwe zako tu, it was a good name.
Nambwe. Hiyo Senyorita, eh?
Ilikufaa kabisa.
Ah, nilipenda sana.
Yeah.
Nilipenda. Sasa Senyorita ndo amezaa Queen.
How many years? Miaka ngapi Kaya?
Only 8 months.
Kisha ukapata simu.
Ilikuwa ni wewe ama ni Manzu?
Mimi? Ilikuwa ni mimi ama ni but anyway, but we had, I remember that discussion.
No, no.
I think it was,
It was Manzu. It was nini, kwa sababu sasa mlikuwa mnafanya nini hiyo?
yeah.
You were both PCs.
Nakumbuka nikisema mpige yule tumtafute yule. Ukapigiwa, nafikiri ilikuwa Manzu, he was my PC, Ali Manzu. Akakupigia simu akakwambia
Akanipigia sasa, "Esther, vipi, sijui nini nini." I think Manzu we had interacted tukiwa Mombasa. Hey, nikamwambia, "Mambo vipi?" So you know me hadn't applied to Radio Maisha. Because mimi ndio nimeanza tu jamani, Radio Kaya it's just 8 months. Huku kwingine nimefanya 4 months, so it's a year.
Yes.
Why? But I had the desire to talk to the nation. Nilikuwa natamani kuongea to the nation.
Bigger platform.
Lakini sasa ikakuja haraka.
It's very fast.
Very fast, I'm scared.
Ulikuwa bado unajipanga.
Unajua kwa sitaki kuja. Kwani hujui story? Mimi kwa sitaki kuja. I had to be called by Peter Gichuhi.
He was MD Broadcast.
The MD Broadcast. Akaniuliza, "Esther, sasa wewe," alinipenda sana.
Na alikupenda sana.
"Esther, unataka nini? Unataka?"
Njoo.
You know, he had to speak to me as a daughter. Because I realized, oh, dem ana waste chance.
Yeah. Yeah.
Yes.
National platform.
Yes. And they wanted me. Maisha wanted me. Nasema wanatakia nini mimi? So hiyo show ni ya wamama. Because, you know, mid-morning.
Yeah. It was the mid-morning.
But yeah.
Interesting.
And tukaingia pale.
Hapo ndo ukakuja Radio Maisha.
Kapiga pale.
Ukaanza ukafanya Starabika.
Mimi nilikuwa naongea na wamama, nilikuwa na miaka 23. Tunaongea kuhusu ndoa.
You were 23 then.
Ndoa. Yes, I was 23.
My God.
Ndoa changamoto. Mapishi. Tunachukua.
Mapishi sawa, lakini ndoa. Ai.
Because the audience for mid-morning shows in Kenya, especially on Swahili radio, the tier is it 35 and above or 30 and above?
Yeah. A mature woman. It's at 35.
35. 35. So can you imagine? I took the challenge. Nikapiga sana. I brought the relationship between, inaitwaje? Mater Hospital. Mimi ndo, because nilikuwa nataka daktari. Nataka daktari tuongee kuhusu cancer.
Yes. I remember that.
Nilikuwa, you remember that one?
Yeah.
Nikaenda nikamtafuta bwana mmoja pale kwetu, Bwana Lawrence. And through that relationship, yeye wa kuniletea madaktari hewani, that's even they forged a partnership.
That's true.
And Standard became a big partner with Mater Heartrun.
Ukaanza kuwa, imagine. Business started right there because of the initiative.
Yes, yes.
Sasa kuna wakati ambapo uko pale kwenye Starabika, unaipiga, inasonga tu, you're settling in Nairobi. Wakati ule hukuwa na mbwembwe sana, ilikuwa kiasi Queen hakuwa ameingia.
Alikuwa binti matata.
Alikuwa binti matata.
Mimi mimi sijakuwa mpole. Mimi nilikuwa binti matata, ukumbuki wewe?
Oh yeah.
Kijana mdogo anaita binti matata.
Ndio hiyo kweli. Kweli. No, nasema tu na saa hii sasa iko on steroids.
Of course.
So then Tukuza came.
Mwanzo mlikuwa mnanisumbua sana.
How was that?
Unajua mlikuja kwa kipindi yangu because you are doing the is it rehearsals, sound checks within my show.
Within your show.
Maybe I have no interest with to be on TV. I mean, I've just started and I don't know why God likes you doing things with me like that.
Yeah.
Like I'm just starting and then kitu inakuwa kubwa. Mimi sasa rafiki yangu Fresh alikuwa afanye Tukuza na nyinyi. Sasa mnaniambia nipunguze music.
Fresher.
Mnaniambia nipunguze music ndio Kroba aeke vitu zake, sijui nini.
We are so sorry. I connect nini, madress rehearsal.
Navaa tu headphones, ni vile tunawapenda. Navaa headphones, nafuatilia mambo yangu.
Yeah.
Then one day I finished the show, it was on a Friday. Wanaambia Mwende. Alafu kuna vile unaongeaga najua shida, shida.
Huyu anataka kuniweka mahali.
Nataka tuongee. We sat on that couch that is on the corridor of editorial.
Yeah.
Sasa nikamwambia, huh? Nikajifunga kibwebwe. And you told me you want me to host that Tukuza with you.
Tunaanza show.
Wajua uliniambia hivyo.
Hivyo ndo nilikwambia.
Na show ni kesho kutwa.
I know. It was coming in 2 days.
Yes.
That is so interesting.
Yes.
Nitaanzaje kuwa gospel presenter? Because it's
Lakini sasa unajua, let me tell you the truth. Yani mimi nilikujua, nikikujua ukiwa Baraka. Nilikuwa najua huyu ni msichana wa kanisa kabisa, and you used to speak it, to confess it, to live it, everything. Sasa mi niko stranded, I'm thinking, who will do this show?
You need a host.
And we needed someone who's already in those environments.
Yes.
Sasa mbona isiwe wewe?
Sasa mi shida yangu na wewe ilikuwa hii. Kama pale mwanzo nimesema I'm very intentional and I like things working. So how I envisioned my career.
Yes.
I never envisioned myself as a gospel presenter. I saw myself as a radio TV. I was then hata sijafanya TV, it was radio presenter. So nataka kuwa,
I get you. Haukuwa umejiweka kwa hiyo nini ya
Because I felt like in any box. Because I want to do so much. I want to so nikaa napata, alafu pia ni kipindi ambacho mlikuwa mnafanya na rafiki yangu.
That's very interesting.
So hiyo pia ingekaniletea changamoto.
Someone else was to be there. So you are a replacement.
Yes. Yes.
Sorry.
But I know you, but you know the beauty, we have friends.
Nilikuingiza mahala pia.
I'm friends.
Yeah.
We are still very good friends with Fresha.
Yeah.
Ni kwa sababu alijua moyo wangu. 'Cause ni vitu tu mambo yalitendeka pale.
Ilikuwa crisis. Hata kwetu ilikuwa crisis.
Yes.
Fresha was on, she was sitting in for someone.
Yes, we had gone on maternity.
Sasa mi nikaulizwa, mbona unampatia contract? Hana, who is she here? Hana contract. So we had to look for someone to do the program then.
Yes. Now,
But the season was great for you.
no, hallelujah.
Ulikuwa popular. Tulikuwa tunakaa na Kroba tunasema huyu ameenda, huyu ameenda. Tunaona tu Mwende anaenda vu, vu, vu. Star, star.
I enjoyed that space of where TV iliniweka.
Yeah.
TV gives you visibility.
That's true.
Alafu pia watu walinipenda sana. Na mbwembwe.
Na mbwembwe zako nafikiri walipenda Binti Matata nini.
Wajua kuna mzee mmoja library wa KTN. Wajua ameniita Tukuza mpaka sasa hivi. Ananiita Tukuza, eh.
Mpaka leo.
Ananiambia Tukuza.
And I'm sure there are people who always remember you for that.
Yes, they go, that TV show. You are doing that gospel show.
Yeah. It was big then. It was really, really.
And it was a great show.
Na tukatembea, tulienda Eldoret, wapi, places, Mombasa.
We enjoyed. Yeah.
It was a good time.
Uliwapeleka mpaka kwetu Diani, tukakumbuka IOBC.
Hey,
Yes.
Rose Muhando akiperform. Tukidance. Eish, those were good times. Those were really good times.
Yes, they were. They were.
Hivyo hivyo ukatoka. Let's talk about motherhood.
Oh, yes, my favorite topic. Unajua napenda kuwa mama sana. You know, I love it so much.
Unapenda?
You remember nilikataa kwenda kusoma college Nairobi kwa sababu ya brother yangu.
I see the way you talk about your babies.
I mothered my small brother.
Jeremiah. Wow.
So you can imagine my, napenda watoto. So napenda sana kulea. I enjoy, it's so natural for me.
Nice.
It's very, very natural.
Yeah.
So natural, not just for my children, but even hata kwa estate. Mama Champion, mtoto sijui anasema, Mama Champion, Mama Champion. I'm the children's patron and where I live.
Yeah. Oh, really?
Yes.
How did you deal with being a celebrity, getting your first child, managing all that? And I'm sure your children know, mama yetu huyu.
Mimi ni mkali, lakini I'm very sweet.
Nyumbani, it's different. Tell us about that.
Yes.
How do you deal with all that?
How I deal with all that, they know me as Mommy.
And your parenting?
I make them know Mommy more than Queen, more than Mwende Macharia.
Okay. Right. Yeah.
So, like for example, now Champion would say, Mom, no, Mom, those people. Yani unajua, so people are saying hi to you, ukienda hivi nje, anajua, so that he doesn't feel offended when now he sees people around me, people trying to get very, attention yangu sana.
Anajua kuseparate. Yeah. That's true.
Because mimi mwenyewe, but you see, it's because I give them my, yani mimi najipeana sana kwa watoto wangu. And thank God for what I do.
That's very good.
I'm mostly at home with my children.
Yeah.
I am so grateful for that because I don't know if I would have managed to be a mom with an 8 to 5. Because mi ningeacha job. Wewe unajua mi ningeacha?
Sasa hii ni kitu hatukujui nayo. Do you know when we check your Instagram na tukikuona tunaona huyu dem anatokanga place, hajatoka home, ametoka event asubuhi breakfast, ameingia Radio Maisha, ametoka Radio Maisha ameenda hotelini, huko
I'm with a glass of wine na nilikuwa najua unamalizia huko.
ako either Agile ama somewhere Tamarind nini nini nini, hivyo ndo tunakujua kwenye mtandao.
Tamarinds. Because that's what I choose to show you.
Because that's what you choose to tell. Tell me more about that.
Yes. Yes.
That's what you choose to show us.
To show the world. Because for the other one, it's very, not that to say what I put out there is fake.
Wow. Yeah.
It's because what hiyo hali ya mimi kuwa mama, it's so real and it's so precious. And it doesn't, si lazima niwaoneshe. Hii nikiwa na bestie pale. Like,
Yeah. Umekuwa mama kabisa?
mimi napenda sana.
Makeup nje, nini, you're doing motherly duties.
Na mwanzo, like the other day we were on a short holiday here in Nairobi. My son alikuwa ananitoa rangi sana pale, manake no, people know me like that. Pale nakimbizana like this.
Ah, yeah.
When I remember sometime tulikuwa tumeenda holiday with Champion in Diani. Actually, si mara moja. Champion will never leaves holiday without throwing a tantrum. Lazima mumtoe kwa pool. Hey, hey, mumweke kwa gari, mtusaidiane na mtu wa taxi, mumpeleke kwa he,
Ni kama Eriko akitaka zile biskuti.
like it's not, kwa hiyo unafika kwa airport dripping water, so mumtoe, mumweke sasa nguo.
We. It's a whole, yeah.
That's now me kwa ground with kids.
Are you scared? Do you get scared that your children will fall into a trap here? They call it an anxious generation. Trap ya watoi wamekuwa celebrities, wanaishi hiyo maisha, they are forever into gadgets. Do you ever have a fear that your children will turn that way kwa sababu wewe unaishi maisha hiyo? Hauna.
Hata sina hiyo.
Kwa nini?
Namba moja,
Ehe.
mimi na baba yao sote ni watu maarufu.
Aha.
Namba moja. Na
Natamani ku dig deeper lakini tubaki hapo.
sasa so but tukiwa na wao watoto wetu ni sisi ni wazazi.
Ehe. Yeah. Wazazi kwa watoto.
Yes, huyu ni mami, huyu ni daddy.
Yeah.
Namba hiyo ni ya kwanza.
Ehe.
Then when I already know what my you know I know what my kids are. Mungu ashaniambia watoto wangu nawajua, huyu atakuwa nini, huyu najua eh.
Wow. Ako na gifting hii, atakuwa hivi.
So I am very intentional even on how I'm raising each.
Yeah. I love it. The word is intentional.
Yes, I'm very intentional on how I'm nalea kila mmoja wao.
I love that. Yeah, unawalea. Of course, pia, you know, how you are parented also affects the way. And looks like you were parented.
No, I was parented very well. My mom was very intentional.
Yeah. Yeah.
I used to recite to her poems when I was in class 3. Namkariria mashairi, vile vitabu vya Kiswahili vilikuwa na mashairi, kinyonga, sijui nini nini. So, and she would listen. She was my first audience.
Yeah.
She would listen. So, with that, mimi mwenyewe pia nashukuru Mwenyezi Mungu upande wa kulea na jaribu kukuwa very intentional.
That's nice.
Yes, I will.
Keep at it. It's never easy, but you keep going.
Yes. It's not easy, especially when those children have some of our genes.
We! Kuna yule ako nayo ama wote?
Hey, pale bwana, pale ni aggressiveness.
Hiyo ni kazi zaidi, my God.
Hapo ni watoto wa creatives.
Yeah, ay, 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 ay.
Ah.
Hiyo ni kazi zaidi. Neema itoshe jamani.
Initoshe Bwana asifiwe, hallelujah.
Pale pale.
I receive it in Jesus' name.
Yes, sasa jamani.
Uh-huh.
Radio Maisha, you became so popular. You grew on social media. Ukawa sasa queen, tunakuona sehemu zote nini. How has it been for you ukiwa pale miaka hiyo yote, na imekuwa miaka mingi?
Imekuwa miaka mingi mizuri.
Yeah. Yeah.
I was able, niliingia pale kama binti, nimetoka pale kama queen.
Yeah. Ehe.
Na nashukuru sana for the opportunity to grow. Tom Japani amenitambua, amekuja amejoin 2012. 2012 sasa mimi wajua napata ujauzito.
2013.
Niko mjamzito.
Ah.
2013 TJ anaingia na anageuza stesheni.
Kabisa?
Ananitoa kwenye show. Hai! Na resign, nika resign, nikaenda nyumbani.
Huwezi. I remember that day.
Akasema I'm not taking the resignation.
Huwezi, hakuna mahali unaenda.
Hakuna mahali naenda. Tuko hapa my friend.
Hizo ni emotions zinaongea.
Uzuri nilikuwa nimekwambia wewe, ukajiongezea na wewe. Ukaambia madam pale kidogo. So there have been beautiful years of growth.
Yeah.
Na nitarudi pale pale. Kila mwaka nakumbuka nilikuwa naandika malengo yangu. Nataka kufanya nini, nataka kugrow vipi. Even when now with the social media was growing, I decided, you see, mimi si mfanyakazi tu wa standard.
Yeah. Yeah.
Mimi ni brand. Na nahitaji, so I was very intentional even in how I put it.
Hilo neno linaudhi watu wengi.
Hiyo brand.
Ati mimi ni brand. Kuna watu wapendi sana.
But it is what it is. It is what it is. It is what it is.
Ai, that has put you in trouble, mwende.
So, but because I remember TJ alituuliza siku moja, sijui kama ulikuwa hiyo meeting, alituuliza Beyond Radio Maisha, who are you?
What? That's true.
You remember who are you?
Yes. And it's important to think about it all the time.
And mimi nilikuwa namsikiza na nafanyia kazi. 'Cause you see, mi sikutoka Nairobi, Diani nirudi. Mi sirudi Diani, Diani I can only holiday. Na holiday narudi.
Aish.
So pale never, can never be me.
Na holiday si kwa nyumba ya babako. Unaenda hotelini. Yeah.
So there were beautiful years. I put in work. The Radio Maisha and Standard Group wakanipatia visibility. They gave me opportunity.
That's true.
I did not take it for granted.
Yeah.
I put in a lot of work. I remember at first, when I didn't have a car, I would talk to the drivers.
Yeah.
I would go to transport and say, "I want to go to this event.
Yes.
Nimealikwa.
Ehe, nipeleke.
Nataka kwenda." Kwa saa hizo mimi na shida hizo nishaanza kusomesha Daystar pia, si ati na pesa nyingi sana kwa sababu Daystar is quite expensive. I'm helping my parents.
Yeah.
So naambia, but I remember those days, especially 2014, 20 ngapi, wananipeleka huko my events.
Imagine. Yeah.
No, so your visibility, unaonekana kwa magazeti, unaanza hivyo.
Unaanza kugrow. Yeah.
It's like it wasn't just rock hivi.
Yeah. Ulikuwa very intentional about it.
I was very intentional. Event gani naenda. Even like right now, there are places I can only be seen and there are places I choose not to go because there's a way I want you to perceive me when my name is being proposed in a table.
Yes.
Wanajua huyu huku hapana. There are some brands wanajua tu, "Ah, huyu atatukubali."
Ah, akanyagi huku. Eh. Meantime sisi tunaingianga pale Korogocho. Brand yetu iko pale. Do you know it is so interesting? A lot of the people who listen to me ni guards. Imagine. And anyway, Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
They're the biggest population, by the way. I know.
No, wale wanabamba wale.
We wanabamba sana. Ehe. I mean, that was really, really quite something.
Yes.
I remember I left Radio Maisha 2016 as a full-time employee.
Yes.
I came back, I just kept listening to you and seeing how you're growing. Hey, tulianza na Mwende mazee huku kwa social media. Mi bado niko sijui 50,000, Mwende ashafika 500. I'm thinking, what is happening? You are very intentional about it.
I was very intentional, and I'm very intentional about life.
Yeah. Yeah.
I don't I, when whatever I do nafanya kwa sababu I don't na malengo.
That's so interesting. Yeah. Una malengo fulani. Yeah.
Sifanyi maisha inipeleki. Mimi napeleka maisha.
Yeah. Unaisukuma. Sasa hivi hauko Radio Maisha.
Nilitoka Radio Maisha in August.
Umetoka Radio Maisha August this year 2024.
Yes. Yes.
Mbona ulitoka Radio Maisha?
Ambayo utaniuliza.
Lakini hata kabla tufike pale, let me just share about my working relationship with you.
Yes.
Wewe ni mgumu sana kufanya kazi.
Ah.
Let me substance.
Hebu sema rephrase.
Mwende, a lot of people who manage people might have a lot of issues working with you. And that's true.
I agree.
You've had a lot of trouble in that.
I agree. I agree. Yes, I agree.
Kwa sababu ya kujielewa sana.
Kupitiliza.
Kupitiliza. But this is what I'll say. I think in my own experience, every time you've brought out an issue, it's never been a personal issue.
It's true. No.
It's always been professional.
It has.
Lakini you know when your standards are too high, pia iko na shida. Sasa unakuja unaniambia, "Ndiema, mimi siwezi enda kwenye hiyo event kwa sababu kuna hii na hii haipo."
Yes.
I'm thinking, sasa tutatoa wapi?
No.
And that has put you into a lot of trouble.
Mimi nakumbuka, unajua mimi nilikuja nikakataa kufanya club.
Tell me about that.
Maisha Night.
Activation, yeah.
Maisha Night.
Yeah.
Ah ah. Kwanza tunalala wapi? Mimi nimefanya bidii nyumbani kwangu, nimenunua kitanda aina fulani, nimefanya bidii, nimenunua gari la aina fulani.
Oh my.
Sasa I don't know man, niko tu na zile sababu za kwa sababu nakumbuka hizo Maisha Nights kama nilikataa kufanya.
Ehe.
Mbona tukae klabu za huko sijui wapi na wapi.
Sehemu unalala pia na
Kule sehemu nalala. Nauliza, kwa sababu wanauliza.
yeah.
I used to ask this in the meetings, status meetings.
Yeah.
Where is the crew sleeping?
Are we? Yes. Na unauliza hivyo kabisa.
Is it a 4-star?
Where?
No, and you mention names and I tell you no.
Yeah.
Nakumbuka Chomana Ngoma.
Ah, sasa hivi ni I mean, I have really come to appreciate, especially talent, that you have to understand where they're coming from and what the bigger picture.
Nilikupa tabu lakini.
It's very important. You'll have a very good time with talent. Sidhani kama tume Tumekanyagana.
No, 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 no. You see what I will, the same vile tumesema, mimi nitakupa sababu, nitakuonyesha kwa nini sifanyi ABCD. Sifanyi kwa sababu na kiburi, ni kwa sababu ya mazingira nimetengeneza, mazingira tume. Because I remember kuna kipindi nimekataa kufanya photoshoot.
Yes.
As pregnant. Mimi nimefanya, nime unveil my baby bump shoot. Tamarind. Nimeleta mpiga picha yangu Moses Odanga. Nimemsafirisha kutoka. So first of all, I want to know, so who is doing my photos? Because already what I've put out there is very standard.
Yeah. Utaki kitu itakuja.
Huyu ni nani ananipiga picha? Amefanya nani? Anaweza nitumia picha zake nizione. Who wants to dress me? Anaweza nitumia picha. Mood board yake iko wapi?
Hiyo ni tabu na organizations.
I know that's the point now.
Would you advise someone who's younger to flex a bit more, afanye zaidi? Na nakumbuka nilikuwa nakutajia zile kwenye appraisals.
Appraisals. Ulikuwa jamani, kila kitu napata, ukifika pale unaambia and weaknesses. Naambia but mimi sioni weaknesses. Unaniambia, but don't you think that you be a bit more flexible maybe? Unaniambia hivyo maybe? Uko very pia cautious nisi.
Nisikuweke mahala ambapo.
Okay.
Yeah.
So this is what I would tell aspiring individuals in whatever field.
Yeah.
Put in the work first. Put in the work.
That's important.
Put in the work. If you're in finance, if you're in media, if you're in beauty, if you're in whatever, put in the work, make a lot of sacrifices, build, jenga sana, ikuwe thabiti, ikuwe kama ni, hiyo brand tunasema, ni kweli iwe ni brand haswa.
Yeah. Yeah, you become a brand. Yes.
When tukiweka kwa meza hivi tunaongea kitu ambayo inaleta pesa, kitu ambayo ina thamani, inaleta value.
Yeah. True. Na value.
So by the time you're putting those standards, they actually make sense.
That's true.
Sio umekuja juzi, umekuja juzi, unataka kutusumbua hapa town.
Na una standards.
Because you see right now I'm talking about 14 years at Maisha, 15 years generally, as a journalist.
Yes. Yeah, generally. Yeah.
And not a failing journalist. Mimi actually, all my shows, mimi popote kipindi chochote nimeshika mimi, it tops.
Oh, you've done well.
It's not a nasi flex, it's the reality.
Yeah, right.
The clients I work with, when I go on off leave, off day, they leave, they pause their campaigns.
Yeah.
That's what you're talking about. Like, you're so valuable and it makes sense why tunaongea hiyo value.
Yeah.
You have to put in a lot of work. Yani piga kazi, sacrifice, take in a lot of time. You see, by the time nilikuwa nakwambia nilikuwa naenda events. Of course nilikuwa namaliza kazi, kama ni class namaliza, kama kuna event naenda na nakaa nje. Sasa mimi I choose where I want to go.
Yeah.
Sitafanya hizo za kukaa nje nipigwe na baridi, watoto wangu wananihitaji, nyumbani kwangu wenyewe nataka kulala. I want to go to exactly.
You'd rather be home. Yeah.
It really has to make sense. But now nilifanya kazi sana.
Yeah.
Hapa nyuma.
Na si unaingia na unataka kesho.
Hapana, hapana.
You have to put a lot of work.
Unasikia miaka yote tunazungumzia.
Yeah. Si miaka kidogo hiyo. Kwa hivyo umetoka Standard sasa.
Nimetoka Standard, niliongoza mgomo pale. Niliongoza mgomo miwili.
Oh my God. Uliongoza migomo miwili.
Migomo
You championed.
Anto, ulikuwa unanifikiriaje nikiongoza migomo ile?
Hebu, this is an opportunity to open up. So here I am. I'm your supervisor, of course.
Yes.
Kumekuwa na issues.
Yes.
Clearly there were issues here and there. And mimi nilikuwa
Walai.
najua mahala ambapo kuna kuuliza maswali Mwende hawezi kosa. And it was reality. Of course, personally, there were some issues that were very, very dire. And we live in a very liberal society where questions are asked, and you cannot run away from questions being asked.
Yes.
And generally, I mean, the president today, I don't know how many questions is asked by the public. It's a lot of questions. And sometimes this baffles me. Siku zingine maswali yale ndo yatakutia kwenye matatizo. But you know what? Those are bygones.
Yes.
Those are bygones, and we have seasons and times to do what we need to do.
Unajua sasa unaona vile unaongea tu diplomatic.
Of course, that's who I am.
Kampuni ilipitia shida, tukawa hatulipi, wewe uko ulipwi, mimi silipi, watu hawalipi.
Yeah.
And we had to get to that level where now Questions had to be asked and tough questions and tough decisions as well, ambazo zina include leo siingii studio na yule mwingine sitaki pia yaingie.
Yeah. Right. Yeah.
So nikawa mimi niko kwa mstari wa mbele mkubwa.
Mbele.
Tupiga mgomo wa kwanza kabisa, champion mkubwa sana.
Championing kabisa. Yeah. Mlienda off siku ngapi? Mbili.
Tulitoka Thursday tukarudi Jumatatu.
Yeah.
Ukatujaribu kututhreaten hapa katikati.
Mimi nakaa mtu wa kuthreaten what? Do I look like nani?
Lakini ngoja ndio, mbona hukunipigia unithreaten? Ulithreaten watu kidogo. Mimi nangoja simu yako.
Mwende wewe unanijua sana.
I was really waiting for your call.
Mimi ni mtu wa kuthreaten.
Uniambie. Sipokuja, mimi nilingoja ile simu, nangoja mpaka na refresh.
Usipokuja kazi.
But I knew what was happening to you, what you're going through.
Hey, I was also dealing with a lot of things.
Because for me, what I say and what I believe in, sitasimama maovu yakitawala, na where an opportunity rises for me to speak up.
Yeah.
Na nimejua hivyo tangu niko mdogo. Sababu Matuga mimi nimegoma ni kwa sababu ya maji.
We.
Na si kugoma, niongoza mgomo pia pale.
Haujaanza leo.
But I don't know how to keep quiet wakati ambapo unyanyasaji ama labda mambo hayaendi correct.
Yeah.
It has put me in trouble in many fronts.
Utauliza. Yeah. Before.
It has. Si mati ni jambo geni, but hiyo haitanifanya ninyamaze. So nitasimama, nitasema, I'll face a CEO, I will face a CFO.
Na umemtafuta miaka siku nyingi sana.
Nitakuface wewe ambaye ni HOD.
Yes.
Tije mwenyewe angekuwa hapa tu mjapenda, atakwambia mara ngapi nimemface. Like I will, akiniona nimeingia studio ananiambia, "Ah, what is the problem now?
Kimuuliza maswali
What is the problem?"
Yeah.
Mpaka I have to, lazima nimtie moyo nimwambie, "Ah, leo sina neno." Because we must put things katika mstari, lazima tutengeze mambo yaingie katika mstari, lazima mambo yanyooke, lazima tuhakikishe standards za wafanyikazi ni nzuri, lazima tuhakikishe kwamba, and how do we do this is by voicing out. If tunaona mashida zipo, tunazungumza. And I realized sasa pale, I also realized pale nilikuwa nimeketi, there was not so much I could do anymore. I did well, I served well. So tukaandika karatasi here, yeah, about time, and here we are on the Future Live, the Queen's Podcast.
It was about time. Yeah. Holy John. Yes. We need to finish.
Yes.
And I'm glad for the time you were there. I think you did very well for yourself.
Oh, yes. I thank you.
You've really grown.
Thank you so much.
Business-wise also, things really thrived for the longest time.
Thank you.
Kesho inakaa vipi bana?
Kesho ni
Sasa hatukusikii kwenye redio tena.
sasa tuko si ni future hii, the future is here.
Watu wanauliza.
The future is here.
Tulisema ni future.
It's here already.
Yes, the future is here.
The future is here, here on the Queen's Podcast, here at being broadcasted, I mean being exclusive on Future Live.
Yes. Aha. Yes.
Hapa tutakaka, and of course tarajia mengi hapa tuko Future.
Aha. Yeah. Hapa ndio mambo.
Hapa. Eh.
Siku za usoni ninaona kwa sababu nimeona kuna wanaharakati ndani yako.
Oh, okay.
Would you want to get into politics? What does your corporate tomorrow look like other than media?
Mnaniita jamani hiyo dunia. Unajua jana, is it jana?
Yeah.
What is today? Today is Monday.
Yes.
On Saturday, I mean, ni juzi naongea hiyo conversation.
Naam.
Mtu ananiambia, "No, you need to start nini." Namwambia, "Basi unajua sijakubali." Ni kitu ananiambia, "Hapana, you need to do it."
Na ni vitu vyako kuja haraka.
Na si jambi na oh Jesus. Yes, and then I even asked myself, ama why not? Because I was saying, ah, ama basi acha nipige 2032. And then ananiuliza, "Why now? Why not now?" So wait and see. Let's see.
Safari ya kesho huanza leo.
Let's see. Unaona, alafu umesema hivyo sasa ushani jinx.
Yeah.
Ati vitu vyako za kujanga haraka. Sasa ndio hivyo. But I love leadership. I love leadership ya servanthood.
Okay.
Napenda kuhudumu. Umeona project zile tumefanya through Champs Foundation, Mentor Hub, Mwende's Protege. Napenda kukuza, napenda. So if I'm able to serve through, I mean, kupitia uongozi wa umma hivyo, I wouldn't mind.
Yeah. All right. Looking forward, natamani sana kuona kesho yako itakuwa vipi.
Yes.
Really, really looking forward to it. Thank you very much for coming to your podcast.
And thank you so much for agreeing to host me. I really enjoyed this.
I was scared.
Sasa unaona sasa hivi ndo mazungumzo nilikuwa nataka yafanyike. Hizi mazungumzo ndo hivi sasa.
Yeah. Let me tell you, I was scared. I was wondering, how do I interview huyu mtu ako on steroids, ako so energetic, alafu pia kuna vitu najua atasema ni sensitive. How do I guard myself against? But well done, well done.
Ulikuwa unaona nitachoma.
Nilikuwa naona unaweza nichomea uniambie wewe ulifanya hivi, lakini you have done well.
Thank you.
Thank you, Mwende.
Thank you so much.
So hand it over back to you.
Yes.
Utupigie.
Niambie wasikilizaji, watazamaji na wasikilizaji.
Yes, yeah.
Yes, so thank you so much for coming to the Queen's Podcast. Of course, exclusively found on the Future Live. Enda huko tutafute on the internet, futurelive.com, and I'll see you soon right here again.
Future Live. This is the future.